About to have some company. Stop the car.
What? What?
Stop! Go, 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 reverse!
Inaitwa The Adam Project, movie mpya chini ya Netflix ambayo inatarajiwa kutoka Machi 11 mwaka huu. Ndani yupo actor Ryan Reynolds. Kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba Ryan yeye ana makubaliano na Netflix kuwa anatengeneza project mbalimbali ambazo zinakuwa ni chini ya Netflix. Kinachofanyika, Netflix wao wanahakikisha kwamba wanasimamia kila kitu, budget, studio, kila kitu, and then Ryan yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba analeta story, analeta cast, nini, kazi inafanyika, inakuwa ni chini ya Netflix. Netflix wao kazi yao ni kudistribute hiyo kazi, na mpaka sasa hivi tayari amepeleka kazi mbili, ukiachana na The Adam Project, tayari amepeleka ile Six Underground, amepeleka pia na Red Notice. Hizo ni kazi ambazo zipo chini ya Netflix na mtu mzima Ryan Reynolds yeye amesimamia huo mchongo. Sasa hii ni movie ya tatu inaitwa The Adam Project. Ni movie ambayo ni sci-fi movie. Nimeiangalia, of course story yake imekaa poa, trailer imeachiwa na movie ina wiki moja tu pale ambapo itaenda kutoka Machi 11, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa of course karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema movies in Swahili. Na karibu sana katika ulimwengu wangu. Karibu nikupe review ya trailer ambayo imeachiwa ya The Adam Project. Bana, hii ni movie ambayo ni sci-fi movie, ni movie ambayo inahusu masuala ya time traveling. Kuna mtu anaitwa Adam Reed. Adam Reed huyu ni pilot wa watu fulani ambao wanaitwa time traveling fighter. Yaani kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanapigania kuhusiana na mambo ya time traveling. Haijajulikana bado, hawajaelezea kuna kitu gani ama kuna mchongo gani ambao umetokea mpaka kuna watu wakawa wanapigana. Sasa huyu Adam Reed yeye ametoka future, ila kwa bahati mbaya ndege ambayo alikuwa anaendesha ikaanguka kwa bahati mbaya mwaka 2022, na alipotua hapo akajikuta amekutana na version yake yeye akiwa na miaka 12. Na maana huyu Adam Reed alitoka future, lakini kwa bahati mbaya akaanguka, akajikuta amekutana na version yake yeye kipindi hiko akiwa na miaka 12. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaonekana pale, kuna marobot yanaonekana yanamfuata, anapigana mule ndani, and then haijajulikana bado ni kitu gani ambacho kipo. Hiyo ndo story ya movie jinsi ambavyo ilivyo, kwamba jamaa ametoka future amekuja past, baada ya kukutana past akakutana na version yake ya yeye ya past ya kipindi hiko, ila bado hawajaweka clear kwamba kwenye masuala ya time travel kuna kitu gani, kwamba huko alipotoka kuna kitu gani, ni kwa nini anakimbizwa, kitu gani ambako kipo. Ila kitu ambacho nimekiona kingine, huyu Adam Reed baba yake anaitwa Reed, Mr. Reed, huyu ndo ambaye alitengeneza project fulani hivi ya time traveling. Bado hawajasema pia hiyo project ni project gani, ndio maana movie inaitwa The Adam Project. Sasa baba yake ndo ambaye kipindi hiko alitengeneza hiyo project, haijajulikana ni kitu gani ambacho kipo. And then mle ndani kuna cast nyingi sana. Nimemwona pia Zoe Saldana ambaye amecheza kama Laura, nimemwona pia Mark Ruffalo ambaye amecheza kama Mr. Reed ambaye ni baba yake na Adam Reed. Na nimependa kuona cast ambazo zimewekwa katika hii movie. Cha kwanza kabisa, mtu kama Ryan Reynolds, tunajua movie za sci-fi of course sio ngeni kwake, ameshafanya nyingi. Amefanya Free Guy, Free Guy ni sci-fi, amefanya Deadpool, Deadpool pia somehow ni sci-fi. Nimependa sana kumuona Zoe Saldana katika movie ya design hii. Ukiangalia jinsi ambavyo guns wanazitumia, ni guns fulani ambazo zinaonekana ni kama guns za kutoka future, yani sio bastola za kawaida. Na nimependa kwa sababu Zoe Saldana sio kitu kigeni kwake, kwa sababu tunajua amefanya poa sana kupitia movie ya Guardian of the Galaxy. Ukimwangalia katika Guardian of the Galaxy ambayo ni sci-fi, jinsi ambavyo amecheza kule ni sasa tu jinsi ambavyo anaonekana akicheza katika The Adam Project, ukimwangalia katika Avengers pia. Kwa hiyo sio kitu kigeni ambacho anakifanya hapa. Kwa hiyo nadhani ni perfect execution, ni cast ambayo ni cast sahihi sana. Lakini pia kwa mtu kama Mark Ruffalo, Mark Ruffalo anaonekana amecheza kama mwanasayansi ambaye ndo aligundua hiyo project ya time traveling. Sasa kwa mtu kama Mark Ruffalo pia sio kitu kigeni kwake, kwa sababu katika Avengers amecheza kama Hulk, lakini pia anajulikana kama Dr. Banner. Sasa tunajua kwamba Bruce katika Avengers ni mtu ambaye ni muhimu sana, ni mwanasayansi ambaye ukimweka yeye na Tony Stark, of course wanajua jinsi ambavyo wana brainstorm akili zao. So kwangu nimependa sana jinsi ambavyo cast zimewekwa, watu ambao wamewekwa ni watu ambao ni perfect execution. Kwa hiyo ni movie fulani ambayo nimeangalia trailer yake ni kali sana, ni sci-fi ambayo nadhani ni nzuri sana kwa jinsi ambavyo nimeangalia trailer na cast ambayo imewekwa. Ndio maana mimi napenda sana project za Ryan Reynolds kwa sababu anajua kuselect Snashtz, yani anaweka watu ambao wanaendana na kitu ambacho kipo. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Bana, umetisha kinoma noma. Washikaji zangu ambao mnaendelea kuweka comment hapo chini, mmetisha kinoma noma. Nimesema this time sipoi wala siboi. Nitarudi kutoa review ya mambo mengine kuhusiana na technology pia. Bana, asante sana.
You were the best part all along.